Wewe vipi kuhusu chakula?
Chakula gani?
Chakula gani vipi tena? Yaani unajua masuala ya chakula, unauliza chakula gani? Nimekuachia hela kupika hapo upike tule.
Ndio umeniachia hela ya kula, lakini hapo nje umekutana na mtu umechukua ile hela ya mchezo. Mimi nimechukua hela ya kula nimejaza kwenye daftari. Sasa unataka nikupikie chakula gani au kwa pesa gani?
Mume wangu vipi? Leo jenda kwenye mizunguko yako?
Mke wangu, msingi unaporomoka.
Unaporomokaje na unashuka vipi wakati mtu unaenda unampa mzigo anakupa hela yako? Shida nini? Mbona sikuelewi?
Ni sawa unachokiongea. Ila sasa huko unapowakopesha hiyo mizigo yenyewe sasa ulipaji wao ni mgumu. Yaani unashangaa unazunguka lakini ulipaji wao ni mgumu. Yaani mtu akishakulipa leo shilingi 1000 unakaa takriban siku 4 siku 5. Kwa hiyo unakuta ile hela ile yote inaishia kwenye masuala yangu ya kifamilia. Hata ule msingi wa kwenda kuchukua tena vitu mjini uje tena uwakopeshe tena huko inakata. Alafu isitoshe juzi kwenye mzunguko wangu pesa ambayo nilikuwa nimekusanya yote kwa ile siku nimeidondosha rafiki yangu.
Wewe udondoshe pesa wewe mtoto mdogo.
Kwa mke wangu una maana wanapoteza pesa tena watu wadogo?
Mimi sijui. Yaani nisikilize. Mwezi ujao hapo ndani zangu nyumbani Kigoma na ninakutegemea wewe hivyo. Kwa hiyo unaona ni kama vile sikuelewi. Unanichanganya tu.
Da! Ulichozungumza kwanza kweli una kipindi kirefu sana hujaenda nyumbani. Ngoja nakutafutia mazingira nitakugaia utaenda. Sawa basi, vipi kuhusu mazingira?
Maarifa gani?
Ah, uji wakati rafiki yangu. Fanya basi mazingira tu wewe basi mke wangu.
Mimi sijakuhesabia. Mimi nijue wenzako kukopesha.
Kwa hiyo una maana humu ndani tunavyoishi mtu akiwa hayupo na lake alipo, si ndio?
Na lake alipo ndio maana yake.
Ah!
Ehe, afadhali nilivyokuona. Tena afadhali nilivyokuona. Hivi unafikiri ile nyumba unakaa ile nyumba ya baba yako eh? Ile nyumba ya baba yako? Pale sio nyumba ya baba yako, si unanielewa vizuri mwanamke? Maana kwa nini sana na mwanamume wako? Hivi wewe labda mwanamume wangu unamtaka nikuulize? Unamtaka? Unamtaka mume wangu eh? Sasa sikiliza nikwambie. Hapa leo utanipa. Utake usitake. Yaani nitakuonyesha vilimo hela yako utatoa. Nakwambia kabisa unatoa hela yangu. Umesikia eh? Toa hela yangu. Usijifunze wewe kila kitu unajua, umeelewa eh?
Hivyo mwanamke, umemaliza?
Kwa nini unaongea na mwanaume?
Umemaliza na kuuliza umemaliza?
Nilipoanza nilikwambia.
Unataka hela yako eh?
Ndio nataka hela yangu.
Twende ukachukue hela yako.
Twende. Wewe bwana unapiga hela nazo, tunakazia kula kuku tu, sisi tunakazia kula dagaa kila siku. Naishia hapa hapa, maana sio kanifanya wewe kitu kibaya huko ndani.
Wewe unataka hela yako wewe mpumbavu wewe. Unataka hela yako wewe. Njoo hapa mwana Isaya mkubwa wewe. Njoo. Mbona unakimbia? Si unataka hela yako wewe mwovu wewe. Njoo chukua hela yako hapa mwandazimu, unaletea ukichaa mimi hapa wewe. Yaani wewe nitakucharanga vipande vipande mwandazimu wewe. Hivi unijui vizuri eh? Nyo, muone huyo. Muoneni huyo huyo. Namba yangu sio mimi. Hii namba nyingine.
Da! Bwana mdogo wangu hamna mdwanzi wote aliotuona kweli.
Oa blaza, sikia ngwambie maduzi. Oa hata kama akituona sisi hamna mtu anatusaidia au atulisha, au sio? Sisi tumefanya mambo yetu na kila kitu. Au sio?
Kweli mdogo wangu hamna mdwanzi wote aliotuona.
Oa hamna, kana hata ukituona kwa mtu anatusaidia kula babu.
Da, ngoja nichukue bangi yangu. Nije kiberiti kana bangi yangu.
Mimi kibeti sina, kibeti mimi nikaacha sijui wapi, yani mwenyewe mapepe yangu sijui nikaacha kibeti nikidondosha.
Sema nini, mambo sio mengi mdogo wangu, ishi na mfuko.
Au sio?
Unajua mdogo wangu hapa yenyewe mimi najua leo mimi nitapita na yafu ili tambo kama vipi, tutakutana juu.
Sasa sema nini? Usinichwele ajue baharia. Kutane kwa Joni pale mida mida, si unajua ni sio nikitoka hivi hapo dakika mwisho leo hapo unakuja kuleta mambo mengi ame spendi ajua mkama. Kuja kuumizana wenyewe kwa wenyewe.
Sema mdogo wangu, mimi sikupingi, mimi naelewa tutakutana juu. Sema nini? Tutakutana maskani.
Oa baridi hapo mara maisha hapo wenyewe.
Oa. Kama vipi?
Oa mimi oa sina nani ajichenga.
Baridi.
Ah, walenzi wengi ajua mwanangu.
We vipi? Mbona sikuelewi?
Yangu wewe acha tu.
Niache nini? Maana umetoka hapa una viatu na una shati na umoja hapa huna kitu chochote. Mimi nitakuelewaje?
Ni sahihi unachokiongea. Nimetoka hapa na kila kitu ninacho. Na hadi mzigo wangu kwenda kusambaza nilikuwa nao mkononi. Lakini kwenye kupita pita kwangu kuchukua deni la kwanza tu, kuna sehemu nimepita nimekutana na vijana.
Au umefumaniwa wewe na mke wa mtu?
Kwa mke wangu na maana leo mimi uniamini mimi, si ndio? Mimi nilikuwa nataka umalaya ningekuweka ndani wewe. Ningekuwa nataka umalaya ningekuweka ndani wewe. Mbona unakosa kuniamini mimi eh? Eh? Mimi napambana ili wewe ule. Napambana ili maisha yako yaende kama hivyo unavyopendeza. Bado tu unanihisi vibaya mimi, si ndio? Eh?
Wewe inavyoonekana ushaanza tabia zako za umalaya. Ushaanza kabisa.
Sasa nadhani ngoja nikuhadisie tu story ambayo ilitokea huko. Nimekutana na vijana, au vijana wako wawili tu, lakini walikuwa na silaha. Umeona? Wamekuja wamenikaba, wamenipola kila kitu unavyoniona hapa. Sina chochote kile, yani kichwa changu chote kinaniuma rafiki yangu. Alafu unakuja hapa nyumbani bado unipokee mke wangu, uniingize ndani, uniambie mume wangu mbona umerudi hivyo? Unakaa tu hapa nje rafiki yangu, unapigana kelele, majirani wote wanasikia. Una maana gani mke wangu? Eh? Ndio ulivyofundwa hivyo. Eh?
Mume wa mtu utoke ndani una kila kitu, urudi una shati wala viatu, mimi nitakuelewaje? Nitakuelewaje na kuuliza?
Kwa mke wangu unakosa kuniamini kabisa mimi. Eh? Hivi kuna mangapi ambayo nimeyafanya kwenye familia yako na mwenyewe pia kwenu? Mpaka leo unakosa kuniamini. Ningekuwa na wanawake wengine ningekuwa nakufanyia nyumbani mazuri wewe. Lini ambapo ushakosa kula humu ndani? Na lini ambapo umetaka hela kwenda saluni kupendeza kama hivyo nikakosa kukugaia? Lini? Eh? Ningekuwa na mwanamke mwingine, ningekuwa naweza kutoa pesa huku na huku kwa riziki zetu za sasa hivi hizi.
Nisikilize. Humu ndani hakupikiki, hakulaliki, hakuongeleki mpaka uje uniambie ukweli nini kinaendelea.